Hivi Mzee wa Ngenga, ni nini huwa kinasababisha mwanamke akidai talaka alafu mume wake asitake kumpa hiyo talaka?
Mume anakataa kutoa talaka. Kuna mambo mengi. Wanaume tuna kawaida moja, tunaogopa kuwa maex wa watu. Yaani kwanza tuna hofu sana hiyo kitu. Unahisi kama unaweza kumwacha mwanamke baadaye akaja kukuletea dharau baada ya kupata bwana wa maana zaidi kuliko wewe. Na wakati mwingine pia kuna vitu vidogo tunavikumbuka kwa wanawake. Tunahisi kwamba tukiwaacha moja kwa moja tutovipata. Yaani unajua sisi wanaume tunashika sana kwenye mahaba. Japo kuna watu watakomenti, unajifanya mwanaume, jamani mitandao tu. Hii mitandao tuna maisha yetu binafsi. Tuna maisha yetu binafsi. Nyinyi mkiwaona watu wako shoti hawajakamilika ni nyie. Lakini mitandao ni mitandao na nyumbani kinyumbani nyumbani. Hapa kwenye mitandao mimi mzee wa Ngenga sasa. Kwa hiyo ukizungumza kuhusu talaka, yaani ukiona mwanaume anashindwa kutoa talaka kwa mwanamke na keshaombwa, kuna vitu vingi sana ndani ya ndoa. Hata kwenye mahaba kuna kitu kidogo sana mwanamke anaweza kanamfanyia mwanaume wake, mume anaona siwezi kumwacha hata kama ana mchepuko mwingine. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa akifikia hatua hiyo azidishe mahaba ili arudie.
Mzee wa Ngenga.
Kwa maana hiyo, kwa tunaona Alikiba na mke wa Alikiba anadai talaka kwa Alikiba. Ina maana kuwa Alikiba anaogopa kutoa talaka kwa sababu anahisi kuna vitu atavimisi kwa mke wake.
Wale kwanza wamezaa, si ndio? Si wana mtoto? Labda pengine mtoto anafikiria Alikiba kwamba nikimwacha mwanamke huyu mtoto itakuwaje? Wanaume pia tuna akili zetu timamu. Umeona, huwezi kumwacha mwanamke ushazaa naye kirahisi rahisi tu hivi hivi, ngumu. Mtoto anatakiwa alelewe na baba na mama. Ndoa ina kitu kikubwa sana ambacho pengine sisi hatukijui.
Ila tumeweza kuona Diamond Platnumz ana watoto pia, amezaa na Zari na pia amezaa na Hamisa Mobetto, lakini watoto wote wanalelewa na mama. So unahisi sababu gani inayopelekea Alikiba anashindwa kuona labda mkewe anashindwa hawezi kumlea huyo mwanae?
Utofauti kati ya Alikiba na Diamond, Diamond ni ameoa, Alikiba ni nani Alikiba ameoa, Diamond yule wale ni wanawake zake. Kwa hiyo tofautisha mtu ambaye anakuwa na mwanamke, hamna talaka hapo. Bado muendelea kuwepo. Mkiamua kulikuwa mnarukiana tu. Bwana uko wapi Zari? Niko sehemu fulani nakuja. Bwana vipi Hamisa? Mambo vipi? Fresh fresh nakuja. Umeelewa? Lakini kwa Alikiba mchezo hauwezi kuwepo kwa sababu tayari kuna ndoa. Ndoa ni heshima kubwa. Ndoa ni kufuli, ishafungwa. Funguo yake mpaka ipatikane, sio leo. Hayupo baba, hayupo mama, watu washuhudie na kufungua.
Unadhani Alikiba anamdisrespect mke wake kwa zile labda videos akiwa na Nifa kwa pamoja na nini, kwa sababu kwenye mitandao watu wanaongea kwamba Alikiba sasa hivi anachepuka na Nifa, ni stories za mitandaoni. Unadhani ile ndio kitu ambacho kinampain mke wake kuona kwamba huyu mwanaume haniheshimu, mimi ni mke wake na watoto? Lakini pia kwenye ule ujumbe ambao aliandika kwenye Insta story na kusema kuwa yeye anabaki nyumbani kwa kivuli cha mke wa mtu wakati yeye mume wake ambaye ni Alikiba anafanya mambo yake huko nyuma, yani kivuli kile cha uke kinamfanya yeye asifanye mambo yake, hayuko huru.
Inawezekana pia, maanake mwanamke anapokuwa bado yupo kwenye ndoa hawezi kuolewa na mtu mwingine, hasa kwa sisi Waislamu. Alafu kingine pia heshima ya ndoa inakuwa inasimama pale pale pale. Yaani bado ukiwa na heshima ya ndoa ya mke wa mtu, basi inakuwa hata mwanaume akitembea naye anatembea kwa kujificha sana. Inawezekana pengine ikawepo hilo, sina uhakika. Lakini ukija kwa upande wa Alikiba na Nifa kuwa wanatoka pamoja, sasa ni maisha yao binafsi. Sijajua kama sababu ndo hiyo ama vipi. Na mimi maana sina uhakika pia kama Alikiba na Nifa kweli ni wapenzi, maana mitandao ina mambo mengi. Lakini ukisimama kwenye ndoa kama alivyozungumza, ana sababu zake kubwa Alikiba kutokumpa talaka mkewe. Lakini kwenye swala la Nifa hapo siwezi kuzungumza kujua chochote, maana yake Kiba mtu mzima naye na Nifa naye ni binadamu naye mwanamke pengine akampenda Kiba hivi na hivi, huwezi kujua ilipofikia.
Mbio za chini chini, unajua sisi wa Mbeya tukapata story bwana kwamba bwana alinitafuta, kulikuwa kuna vitu viliendelea chini kwa chini, tukasema kwa nini tusimtafuta mzee wa Ngenga akatuambia ukweli kuhusiana na jambo hilo.
Kawaida unajua kuna vitu vingine vikitokea duniani unajiuliza kwanza, mimi sijamwambia mtu kama nimepigwa simu na Bona wala nini. Basi tunaona najiuliza umejuaje kama yule nilipigwa simu labda vipi, au labda mna ukaribu na Bona.
Okay.
Umeelewa eh?
Okay. Hakunaga siri, unajua wanasema.
Lakini ndio tuliongea watu wawili, lakini kwa sababu tumeongea kwenye simu sio mbaya. Au labda pengine huwezi kujua, pengine kuna mtu ana haki namba za watu. Lakini kwa upande wangu kwenye hili jambo, bila hata kupigwa simu na Bona ama bila hata kuzungumza na Bona chochote, umeona mimi Bona hakunipigia simu kuniambia swala hili. Labda akinipigia nipige kwa jingine, ila bila hata kunipigia pengine asingenipigia bado ningewatafuta ili nizungumze, kwa sababu unajua tunapokuwa na mashughuli yetu haya Furaha zikizidi, umeona kuna vitu pengine kichwani vinaingizwa, umeelewa eh? Unaweza ukasema chochote. Labda mimi niseme ile kauli ambayo nimezungumza pale kuhusu Husna Bona, kwa upande wangu, kwanza ile interview nimeichukia sana, nimeichukia mno, kwa sababu nimeongea kitu wala sikupaswa kusema vile, isipokuwa unajua tena, sijui ni furaha, sijui ndio hivyo, vichwa vishajaa mambo eh? Kwa mimi kwanza nataka nani Husna kama itakuwa imempenda sana kwenye moyo, kwenye nafsi, anisamehe kama binadamu. Umeona, si vizuri sana kuzungumza vile vitu ambavyo pengine mimi sikuwa na uhakika, kwanza sikuwepo kwenye shughuli.